Sema kwanza leo nitakuwa nakupatia time.
Nimeambia huna na... Ni nani nimeambia huna time?
Kwanza leo nitakuwa
Ushaikosa wakati yetu kweli na watoto? Na unatupelekaga kila mahali.
Sasa Rosie, nataka umwambie bwana yako ukweli saa hii.
Yes.
Hiyo ndio kitu nataka.
Ni ukweli gani namwambia?
Si vile ilienda.
Mi hakuna ukweli nimemfishia. Ukweli ile mi ningetaka tu ajue.
Akina vile kuna bwana mpole.
Ni mpole mkimuona. Lakini kama hata yeye ni mpole, acha nikuulize. Wewe uko na bwana, hana time yenu, hana nini, hata watoto wanakaribu amsahau.
Ndio hiyo mnakaa chini mnaongea.
Time gani hadi kukaa chini hawezi, anasemaga tu nimetumwa kazi wapi, nimetumwa kazi wapi.
Na si ndio yeye amekaa?
Anaenda kazi for 2 weeks.
Si ndio yeye nimemuita amekaa?
Sasa ndio huyu hapa muongelee.
Si nimemuita amekaa?
Sitaki kuongea na yeye saa hii. Saa hii sitaki amekuja kuniaibisha hapa. Kwa nini hakuniita kwa nyumba tuongee?
Ni sisi tumemuita.
Amelala kwa club.
Mimi ndo nimemuita. Mimi ndo nimemuita.
Ndivyo nasema kwa nyumba mkisema tuende sitamuona. Ataanza kuniuliza, you know what I'm capable of. Hivyo ndivyo anashindaga akiniambia.
Ushajiaibisha wakati ulienda kuchukua kijana mdogo. Ili ungetafuta rika yako.
Si kumshukua, hiyo nao ni upendo, hiyo si aibu.
Hey, Rosie.
Mwana siku hizi wanawake ndio wanakatia wanaume ama
Hiyo ni upendo. As far as I'm okay with him, hiyo hamwezi niambia najiaibisha.
Okay.
Hata saa hii hata tukae hapa the whole day. Kevo ni wangu.
Ah, sawa. Arigiding. Ulikuwa unataka dawa, sasa nishakupea dawa.
Uliza daktari ni nini?
Daktari.
Nini daktari?
Mhm. Ni nini?
Ni nini?
Ah, hujui penye huko?
Nakwambia.
Wewe utasema ukweli.
Tasema naye.
Daktari.
Yes.
I'm not understanding what is happening.
Hivyo ndio kazi inakuanga. Kama mtu hawezi ongea kusema ukweli,
Nini hujaelewa Mr. Peter?
Jinsi ambayo Mama Rosie yako sielewi what is going on.
si ulikuwa unataka kujua ukweli.
Niko sawa bibi, mimi niko sawa, niko sawa.
Ulikuwa unataka kujua ukweli. Sasa hiyo ndio dawa.
Niko sawa.
Ukisikia tu arigiding ukweli inatokea. Sasa ndio nataka Rosie,
Oh, kwani
Hey, what is that? I'm not understanding whatever is going here.
lazima akuwe hivyo. Ukisikia tu arigiding, lazima sasa hiyo ndio dawa ya kusema ukweli. Sasa nataka usikie akisema na yeye na mdomo. Si alisema hakuiba vitu.
Peter,
Hey, daktari.
Peter uko hapa?
Kwani haukuwa nimejua kwamba niko hapa?
Ah.
Eh?
Na niko huku aje?
Vile uko huko utajua tu ni nini nimekuleta huko.
Niko huku aje? Daktari, niko huku aje?
Mimi ndio nimekuleta huko.
Wewe ulikuwa umeiba nini? Ulikuwa umetoa nini kwa nyumba? Kwa room yenu?
Nyumba yetu. Hey. Nyumba yetu niko na kila kitu.
Kila kitu ndio nini?
Kama gani nini?
Hey. Niko na title.
Na nini?
Niko na gari. Niko na logbook ya ile gari yetu.
Daktari.
Lakini nimezifisha.
Si hizo ndio nilikuwa nasema kwamba zilichukuliwa.
Sasa nikuulize, ulichukua lini?
Nilishukua, nilishukua.
Eh?
Nilishukua tu nikaweka tu, nikaweka tu.
Ulichukua lini?
Nilisikia leo venye niliona hakuji, nikazishukua.
Ukapeleka wapi?
Na nikuulize, kuna kitu naona kwako hutaki kusema. Nani alikupa hiyo dawa hiyo ulimwekea? Kuwekea dawa ambaye ninaona yes.
Daktari. Tena dawa tena?
Ndio maana, Ndio maana ulichanganyikiwa.
Eh? Mi sasa hapa sijielewi sasa. Tena dawa tena ilikuwa?
Ni kama tu ni huyo mganga wake, mimi sijui.
Wacha kusema ni kama tu.
Wewe.
Sema mwenye alikuwa amekupea dawa.
Ni kama ni huyo mganga wake, mimi sijui, lakini la kila kitu sana naona vizuri, naona vizuri sasa, naona niko sawa, naona niko sawa.
So, wacha kusema maneno ya kama. Alikuwekea ndio mwenye deal alikuwa ni nani?
Hizo vitu zote nilikuwa nipelekee Kevo. Nilikuwa nimpee logbook, nimpee pesa na matitle zote, alafu turudi na Dubai.
Hey. Hey daktari.
Sasa pesa mlishaweka kwa account.
Pesa ziko zote huko, tumeweka kwa akaunti yake.
Hey daktari.
Pesa zote ziko kwa akaunti ya Kevo na kila kitu.
Daktari, daktari tunaomba tu tusaidie tafadhali.
Sasa tulikuwa tunaenda transfer.
Sasa hizo title deed ziko wapi?
Daktari tunaomba utusaidie tafadhali.
Ziko huko tunafanya transfer, lakini zinaweza patikana, zimezivisha tu mahali nini, ziko tu.
Logbook Zakari Mama Rosie, Rosie.
Tulikuwa nataka kwenda kutransfer ya Kevo leo.
Surely Rosie.
Ni venye napenda Kevo.
Na venye hizi mali imetuchukua katika miaka mingi ndio tukue nayo Rosie. Eh?
Haki, ni venye napenda Kevo haki.
Eh?
Ni venye napenda Kevo.
Tumechukua miaka mingi Rosie.
Sasa
Tumechukua lakini
Eh?
sasa wewe unaona hiyo kitu ni normal tu.
Rosie for sure.
mimi sijui, lakini sasa hiyo logbook yote nilikuwa nimempromise, nampea logbook, nampea pesa, nampea title.
Eh?
Sasa nitamwambia aje? Nataka nimpatie hizo vitu.
Hey, for sure. For sure Rosie.
Hata umeniita tukienda transfer.
Eh? For sure Rosie.
Niko tu nazo.
Hizo mali ambazo tuko nazo zote unataka kupatia mtu mmoja.
Si ni upendo, ni upendo, napenda Kevo.
Sasa watoto sasa watabaki na nini?
Sasa ni kama Kevo ametumia madawa kwangu, lakini mi nampenda, mi na siwezi kudanganya, mi napenda Kevo.
Eh? Eh?
Sasa mbona uliwekea dawa bwana ndio bwana akaenda kunywa ndio akose kujielewa?
Hapana, hapana daktari.
Unajua Kuna kitu yenye sikuwa nimekuambia Mr. Peter. Dawa ndio uliwekewa. Kuna nani Kevo alituma majini zake.
Unajua nilikuwa
Vile ulirudi kwa nyumba. So ulitoka ukafika kwa nyumba kama
namwekea hiyo dawa ndio alale, ndio tuepuke usiku, twende usiku na turudi Dubai. Nilikuwa nataka sasa alale, ilikuwa ya wiki 2. Hiyo dawa ilikuwa ya wiki 2, alale wiki 2. Akiamka apate saa kila kitu nimetransfer kila kitu, logbook na title.
Lakini ingefanyika juu mimi ndio nimemleta. Sasa hizo plan zenyu ambayo mlikuwa mmepanga haingefanyika. Juu already nilishamuona. Sasa hizo plan zenyu mlikuwa mnapanga lale 2 weeks, angelala.
Na unajua nani Rosie, unajua Kevo anakutumia.
Nilikuwa nataka tu kila kitu ya haki yetu. Tu Kevo hawezi kuwa ananitumia.
Uliona jana alikwambia aje?
Hata ni kama vitu zote zake zikisema vibaya mimi sishikagi, hazikujagi kwa maiti yangu. Mimi naonanga.
Wewe umesema ati Kevo ilikuwaje? Juu naona maneno ya uganga hapa. Kevo ndiye alikuunganisha na huyo mganga wake.
Na akaniletea hiyo dawa, akaniambia jana, aliniambia twende niende nimwekee alale, tukue niwekee bwanangu alale.
Wekee nani?
Ndio sasa tukue nimemtransfer hiyo logbook na title, kila kitu ikuwe kwa
Daktari, daktari.
Yes.
jina ya Kevo sasa.
Mimi chenye naweza ambia Rosie kwa before this conversation endelee, tafadhali daktari.
Alafu turudi.
Nataka zile vitu zangu zote ambayo umechukua nazitaka. Kwa sababu hii mimi hii siwezi.
Sasa
Siwezi, siwezi,
hizo
Alafu huyo mwanamke analilia sana, ni huyo mwanaume analilia amempe ukimwi.
siwezi, siwezi confession tafadhali sitaki. Eh?
Ujui? Au hujajua?
Rosie.
pole.
Haya.
Uko na ukimwi?
Nilikuwa nikwambie.
Uko na ukimwi?
Nilikuwa nikwambie.
Uko na ukimwi?
Nilikuwa nikwambie.
Hujajua?
Sasa hivi sasa fanya
Ulikuwa unataka kumwambia saa ngapi?
Nilikuwa nimwambie.
hivi sasa daktari. Anirudishie mali zangu zote aende akae na huyo Kevo.
Nilikuwa nikwambie
Mi sitaki za tafadhali daktari.
ndio vizuri.
Naomba tafadhali mimi uniangalie kama mimi niko namna gani. Tafadhali mimi uniangalie tafadhali daktari nakuomba.
Mimi nilikuwa nikwambie ndio uangalie watoto
Sasa hebu nionyeshe mkono.
Tafadhali daktari kwanza wewe uniangalie tafadhali.
wetu hata nikikufa at least
Lakini kama ni bibi yako si tu wewe pia uko nayo ama?
Daktari tafadhali mi niangalie tafadhali.
Sasa kukuona vizuri ugonjwa naye hauna.
Mi pia najishuku.
Lakini
Aje daktari?
hana mimi mara mwisho tuliona ili
kwa hizo miaka zote haja sawa.
Umeona daktari?
Hali yako iko sawa.
Daktari aje na bibi yake?
Daktari.
Unajua hizo 2 months hujafanya naye mapenzi.
Na imekuwaje daktari?
Oh, alikuwa Dubai.
Alikuwa Dubai.
mimi hata naomba tu asikiwe mgonjwa ndio alee watoto wetu.
Wewe uko sawa.
Naomba tu asikiwe mgonjwa.
Wewe uko sawa, lakini huyu ndio bibi yako.
Daktari mi sasa sitaki huyo tafadhali daktari.
Vile nimekuona huyu ndio bibi yako.
Nitakurudishia kila kitu, nitakurudishia kila kitu Peter.
Daktari tafadhali mimi chenye mimi nataka saizi daktari tafadhali mimi nataka nipatie kila kitu yangu aende abaki na Peter.
Peter, nitakurudishia kila kitu.
Si umesema kwamba we umependa Peter?
Shukuru
Naomba tu sasa we kuanzia leo we ni wa Peter, namba yako navuta, jina yako pia navuta katika kila kitu yako.
Hebu.
Tafadhali.
Sasa wewe vile nimekuangalia mkono vizuri, huyu ndio bibi yako Mr. Peter. Huyu ndio bibi yako.
Mimi sikuwa bibi.
Peter, hata kwanza unafaa ushukuru Mungu hujagojeka, watoto wetu wako safe.
Mimi sikuwa bibi mwenye anataka ugonjwa.
Sawa, hebu
Wako safe watoto wetu, at least shukuru
Na huyu
kwa hiyo
Mungu.
amesema kwamba amependa Kevo.
Shukuru Mungu Peter, shukuru Mungu Peter hujagojeka, at least watoto wetu wako safe.
Siwe okay, siwe umesema kwamba wewe
Mimi hata hizo madawa sikunywi.
sawa, hebu acha niangalie.
Mimi sikunywi hata hizo madawa.
umependa Kevo.
Hapana.
Wacha.
Huyu umesema umependa Kevo.
Kwani madamu sikunywi hizo napenda Kevo sijakataa.
Umependa ukweli Kevo. Daktari tafadhali tafadhali tafadhali.
Sawa, hebu acha nimwangalie.
Wacha tukae na yeye na ugonjwa wangu, lakini
Sitaki hata kumuona kuanzia leo.
Sawa, hebu acha nimwangalie.
Mimi sitaki kumuona tafadhali.
Hebu leta mkono. Leta mkono. Wewe pia huyu Kevo ambaye unashindia. Kevo sio bwana yako. Bwana yako ni Peter.
Na juu Kevo ako na bibi.
Kevo hakuwagi boyfriend, anakuwaga boyfriend yangu si bwana yangu. Huyu ni bwana yangu lakini simpendi.
Ndio nakwambia
Angalia kama huyu Kevo ni boyfriend.
Hakuna kwenye
Kevo,
Angalia, angalia uone.
mnaenda na yeye.
Hata hii ni jina, nilikwambia hii jina nani?
sikiza.
Nimechora tattoo jina nani?
Sikiza tu.
Peter, unaona nilishora nani?
Ngoja.
Sawa, sikatai, lakini sasa mimi
Wewe tu na huyo Kevo wako.
Nimechora Kevo.
daktari.
Ngoja. Ngoja tu, ngoja tu. Kevo sio boyfriend wako. Kevo ni mtu wa kukula mali
Akule mali lakini nampenda.
Na kupea watu ugonjwa.
na kupea watu ugonjwa. Sawa, sasa sio Kevo, usidhani ni huyo mwenye unasema.
Ni wangapi wamegojeka juu yake? Angalia, angalia.
Watu wanne. Watu wanne.
Napenda Kevo lakini hata kama nimegojeka, hata sikunywe madawa, acha tukuve na yeye.
Sasa wewe bwana yako ni huyu.
Daktari useme sasa kwanza sasa huyu sio bibi yangu.
Peter, sikiza. Sikiza, mimi ndo nimekuita.
Naweza mrudisha aje huyu Kevo kama unasema si wangu?
Mimi sio bibi yangu tafadhali.
Naweza mrudisha aje akuwe
Kumrudisha wapi?
Mimi si huyu bibi yangu.
wangu?
Huyu anakutumia.
Ako na bibi na anakutumia ya kupenda.
Kevo kuna bibi na familia.
Hata mimi nilikuwa nakaa na yeye na nilikuwa na bwana.
Akisema kwamba amependa Kevo kwa sababu yeye ni mgonjwa na Kevo amepatia ugonjwa, tafadhali daktari, naomba tu mimi chenye mimi nataka kwa Rosie
Huyu Kevo mpendi. Peter.
Mimi nakurudishia hizo vitu unasema.
anirudishie mali zangu zote.
Sawa, Peter kitu
Nakurudishia.
Akisharudishia mali zangu
yenyewe.
Na ushukuru juu sikuwa nimefanya hiyo transfer.
zote aende akae na Kevo.
Sikiza, Peter, sikiza.
Mimi nibaki na maisha yangu na watoto wangu.
Vile nakuona unampenda na ni hasira ndio uko nayo.
Pia unaogopa juu ya ukimwi.
Juu umeshinda ukimbega hapa mrudiane.
Sawa. Unampenda. Sasa kwa ukimwi niwachie.
Unajua mi sikuwa nimejua kwamba ni
Hiyo atapona.
Utaniponya?
mgonjwa.
Ndio nakwambia hiyo
Nakwambia
Nitapona ukimwi?
niachie, utapona.
Mi sikuwa nimejua.
atatibiwa
Nitapona?
Eh.
Mungu Baba.
Mi sikuwa nimejua kwamba
Hiyo atapona.
Asante Mungu, nashukuru.
ukikubali kuachana na Kevo.
Nitapona.
Ukiacha Kevo.
Ah, Mungu, Mungu saidia.
Utaachana na Kevo?
Bado.
Eh?
Hiyo bado, hiyo bado. Wewe niponye, wewe niponye, wachana Kevo.
Sasa sawa, endelea tu na ukimwi.
Sasa kama
Tafadhali. Tafadhali daktari, mimi nitakupea chochote, lakini usiguze story yangu na Kevo.
akiamua kuenda na tafadhali, hapana.
Peter, there is something you're not understanding here. Wakati daktari anakuangalia ama unamwambia jina lako anakuangalia, anaweza kuona kama ugonjwa unaweza pona ama hauwezi pona. Sawa? Na kama amekwambia hiyo mwachie mambo na ugonjwa, bibi ako na ugonjwa, anaweza kumtibu, hata muende hospitali mconfirm she's okay and all that. Sawa? Usikuwe na stress ati oh nini, anaweza tibiwa na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Mi hata nikipona nikitibiwa bado narudi kwa Kevo.
Sasa unaona sasa daktari.
Bado narudi kwa Kevo hata nikitibiwa.
Sasa hiyo niachie, hiyo niachie.
Do you see? Do you see?
Nilikwambia hii ni dawa.
Hata si utatibu
Please,
Huyu
mpaka Kevo?
akisema kwamba bado
Nani?
bibi yako ako na roho ya umalaya na inaweza tolewa.
Hapana, wacha nitibie mpaka Kevo.
Daktari.
Si
daktari,
Nitatibu nani?
utatibu mpaka Kevo.
tafadhali.
Unitibu na utibu Kevo.
Daktari tafadhali.
Yes.
Huyu mwanamke ako na roho ya umalaya.
Tafadhali saidia huyu.
Hapana, hapana, upendo
Tafadhali umsaidie
Lakini
nao
tafadhali.
anaweza unajua juu mimi ndio
msiite umalaya. Mimi nataka nikulipe pesa yote, unitibu na utibu Kevo tupone, tuendelee na maisha.
Mimi napenda huyu, mimi napenda huyu bibi tafadhali.
hauna pesa?
Ni pesa nitatafuta.
Mimi napenda huyu bibi tafadhali.
Kevo si kuna pesa nimemwekea kwa account.
Hii ni nyota gani uko nayo wewe sasa?
Mimi Kevo tutatumia hiyo pesa nimemwekea kwa account.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Na hiyo biashara iko Dubai naenda kuuza, imeandikwa na jina yangu.
Mimi daktari tafadhali. Mimi nataka hivi tafadhali daktari. Huyu bibi ni mama ya watoto wangu. Nampenda sana.
Najua unampenda.
Nampenda huyu sana.
Najua unampenda.
So daktari, ningependa kwamba hiyo roho ambayo ako nayo hapo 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 tafadhali daktari.
Unapenda aje mtu akupendi?
Unaona? Unaona kwa sababu gani daktari?
Si utafute mtu mwingine wa kupenda.
Si kuna jinsi ambayo unaweza fanya mpaka hiyo ugonjwa yake ambayo ako nayo
Hiyo itaisha.
iishe.
Hata ikiisha narudi kwa Kevo.
Hiyo itaisha.
Tafadhali daktari.
Bora sikiza, mimi kitu ya kwanza, mimi siui watu.
Kumbuka hivyo.
Kitu ya pili, mimi situmii madawa.
Asante daktari.
Mimi bora na Mwenyezi Mungu, nikishaomba Mungu, kitu ya kwanza ni kuamini. Ukishaamini Mungu, nataka nipone kwa jina la Yesu.
Utuponye sisi wote na Kevo.
Hapana, mimi natumia Mungu. Hiyo uniachie. Hiyo uniachie. Huyu, hebu leta hii mkono.
Na huyu utamtengeneza aje akuwe na time yangu.
Leta hii mkono. Huyu, hiyo niachie kila kitu.
Lakini simtaki anza na hizo matime zake.
Wewe ushakubali, wewe pia unapenda bwana bado unajifanya jifanya hapa.
Akwende na huko. Simpendi, nampenda juu ya pesa.
Nanipenda.
Nakupenda juu ya pesa, unatupea pesa tunakula
Nanipenda.
Wewe anakupenda.
na Kevo.
Nanipenda.
Nakupenda juu ya pesa. Ikiisha umeisha hivyo.
Unanipenda, unanipenda.
Wewe enda ulee watoto.
Sasa huyu vile nimemuona ako na roho ya kumalaya. Ya umalaya ndio ako nayo.
Usiniambie niko na wewe. Hiyo ni kuniongelesha vibaya.
Oh, ni roho ya umalaya.
Hiyo ni
Uko na roho ya umalaya.
Ni nyota, ni nyota umerushiwa
kuniongelesha vibaya. Hebu tafadhali niheshimu.
Hiyo kitu
mbaya.
Nyota yangu iko na Mungu.
umerushiwa.
Nyota yangu iko na Mungu.
Hakuna maneno ya Mungu hapo.
Na huyo Mungu naomba nipone ndio bado naomba amenipea
Hakuna maneno ya Mungu hapo.
Unahitaji kupona?
pesa.
Unahitaji upone?
Nahitaji lakini asiniseme niko na umalaya.
Tafadhali tupea daktari humble time akusaidie.
Hiyo hapana. Kupenda Kevo ni umalaya.
Hiyo ni umalaya.
Umesikia nimependa watu wangapi? Huyu nilikuwa nimempenda.
Jana ulisema vizuri una
Daktari,
Na mimi ukinisaidia tu juu ile time jana niliambiwa nimegojeka, nilikimbia hospitali na nikapimwa, ukweli niko nayo.
ulikuwa jana?
Au ulienda ukapima?
Ulienda ukapima?
Nilienda hospitali na nikapimwa.
Ukapatikana ukweli uko nayo.
Na ndio maana niliona sitakaa huko kwa hiyo nyumba nikuambukize na wewe hujagojeka. Ndio maana naamua nihame, na ndio maana nilikuwa nataka nikihama nikuambie baadaye.
Sasa walikupea dawa?
Ni wamenipea dawa lakini sikunywi dawa. Sitaki dawa.
Mbona?
Ulipimwa jana?
Nilipimwa jana na ndio maana sikukwambia tulale hata ile time ulienda ukikuja asubuhi siku nataka uniguze.
Ikapatikana kwamba uko nayo.
Sitaki kukuambukiza, nataka ulee watoto. Ndio maana nikaona ni vizuri nihame.
Tafadhali daktari. Daktari sasa wewe ndio utusaidie tafadhali.
Hiyo sasa hiyo nitakusaidia.
Kama unaweza tusaidia tafadhali, ili hii ugonjwa ambayo iko hapa tafadhali. Chenye mimi sitaki kusikia ni mambo ya Kevo.
Hizo kila kitu
Kevo naye utamsikianga.
Hiyo Kevo ndio mi sitaki.
Hii Kevo naye utamsikia.
kila kitu itakuwa ni
Hii mambo ya Kevo ndio mi sitaki kusikia.
Kevo utamsikia.
sawa. Kila kitu itakuwa ni sawa.
Kwa sababu nikiangalia mahali ambapo tumetoka na Rosie.
Daktari mtibu.
Tafadhali mimi sitaki mambo ya Kevo, na kama unaweza kumtibu hiyo ugonjwa ambayo ako nayo itoke tafadhali.
Sasa unataka kunitibu niache Kevo kwa nini?
Hebu
Kama
Kama unaweza mtibu
leta
unanitibu niache
tafadhali daktari.
mkono.
Kevo uachane na mimi.
Kama
Leta mkono.
Kama unanitibu niachane na Kevo uachane na mimi.
unaweza mtibu tafadhali daktari mtibu tafadhali. Unaona?
Sikutibu. Nikuache kuwa na hiyo kimu yako.
Nitibu tu ukimwi. Usinitibu kitu kingine. Na ukimaliza kunitibu nitaenda nipime na nikuje niite Kevo pia yeye umtibu.
Daktari, hii mambo ya Kevo ndio mimi ndio
Huyu Kevo
Sawa, hiyo naenda kutengeneza, hiyo naenda kutengeneza.
Tafadhali daktari, tengeneza kwa sababu kwa sababu ni daktari.
Nitengeneze niponye niende nitafute Kevo.
Hiyo naenda kutengeneza. Leta mkono, leta mkono. Leta hii pia. Na nikukusaidia kesho.
Tafadhali nisaidie.
Ukitoka hapa uende hosi, uende upimwe tena. Sema sawa.
Asante. Asante.
Ena, inaitwanga jina Kikuyu unasemaje?
Nini?
Ukitaka kusema sawa.
Nasema tu jaga iko sawa.
Ehe, iko sawa. Sawa, sasa nataka useme hivi, nasema na unarudia mara 7. Sawa. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Nataka niokoke.
Nataka niokoke.
Virusi niache.
Virusi niache.
Haya, sema hivyo mara 7.
Kutoka leo nataka niokoke, virusi niache. Kutoka leo nasema naomba niokoke.
Sema vile nilikwambia, ukisema vitu zako utarudia. Na ukikosea utapona.
Pole daktari.
Sema kutoka leo.
Kutoka leo Nataka niokoke.
nataka niokoke. Virusi ziniache.
Virusi ziniache.
Ehe.
Kutoka leo nataka niokoke, virusi ziniache. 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 Kutoka leo nataka niokoke, virusi ziniache.
Umake sure zimefika 7.
Zimefika daktari. Niponye daktari.
Unataka kupona?
Nataka kupona.
Sasa nitakwambia jambo ambayo unasema mara 7.
Niponye, ni kesho niende nipimwe.
Sawa.
Sawa.
Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Nataka niokoke.
Nataka niokoke.
Virusi ziniache.
Virusi ziniache.
Sema hivyo mara 7.
Kutoka leo nataka niokoke, virusi ziniache. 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 Kutoka leo nataka niokoke, virusi ziniache.
Sema amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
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 Umepona kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Umepona.
Amepona.
Asante Mungu. Uko sure nimepona daktari?
Umepona.
Uko sure?
Daktari hakika amepona.
Ako sawa.
Daktari, kesho nikienda hospitali naenda hata leo.
Amepona.
Enda leo.
Naenda leo nipimwe.
Amepona.
Nitakupea kitu.
Hata akienda saa hii itapata kwamba
Itapatikana.
Niko negative.
Uko negative.
Mungu akubariki.
Itapatikana kwamba amepona.
Amepona.
Mambo
Unaweza nikimbie kwa daktari?
Amini, nimeshakwambia kama unaamini Mungu, Mwenyezi Mungu, umepona kwa jina la Yesu. Enda uchukue dawa zako utupe.
Daktari amepona.
Amepona.
Na utaponya Kevo.
Sasa daktari, unajua nilikwambia namna gani daktari. Hiyo maneno ya Kevo tafadhali.
Mimi nimeponya, wacha
Sawa, hapo
Sasa kama hapo ndio unaweza ponya tafadhali daktari.
apone boyfriend yangu.
Hapo sasa nasaidia.
Unajua nini daktari?
Hapo.
Unajua wakati mimi nasikia kama anahitaji, anatija, anaongea kuhusu Kevo.
Utanifanyia nini niache kumtaja? Kama unapenda mtu.
Anaongea kuhusu Kevo, anaongea kuhusu Kevo kila mara, kila mara, kila mara.
Mungu, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimepona. Sisi wote wawili tuko sawa, tuko sawa.
Unaona nini? Hata inanifanya hata sasa niwache nitoke hapa kwa sababu sasa nikisikia mambo bado you still mentioning Kevo all the way, all the time, Kevo all the time.
Sasa unajua
all the time.
Umesema unataka nisaidie Kevo wako.
Nataka usaidie my Kevo.
Please daktari. Mimi ile jina ambayo nikisikia nasikia vibaya sana. Calling the name of Kevo each and every now and then.
Kijana mdogo, mama ni mkubwa.
Eh?
Sasa
Mtoto mdogo.
Peter, ushaipenda mtu.
Sasa
Acha kusema hivyo, ushaipenda mtu.
Mtoto mdogo sana sana tafadhali.
Sasa nataka wewe ndio utasaidia bibi yako.
Sasa Sasa wakati sasa wewe kila wakati yeye anazidi tu akitaja tu hiyo jina Kevo, hiyo jina Kevo. Sioni hata maana mimi ya kwa.
Sawa. Sasa wewe ndio
Ushaipenda mtu Peter.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Umejua Peter, mimi kama Peter, mimi kama Peter, mimi ni mtu ambayo mimi najiheshimu kabisa. Unaona?
Hata kazi yako, hata kazi yako.
Najiheshimu tafadhali.
Hata kazi yako.
Sasa wakati sasa wewe unaniambia huyu anaenda na Kevo, kijana
Mbona basi kazi yake?
Mimi si hiyo ni mambo ya mapenzi, si ati na kazi yake.
mdogo. Kijana mdogo. Rika ya kijana yake mkubwa. Ndio sasa anatembea nayo.
Kijana wangu hajatoshana na Kevo.
Anachukua mali zetu, Anachukua mali zetu, anampelekea.
Kijana wangu hajatoshana na Kevo. Unasahau mpaka watoto wako?
Anampelekea.
Umenisahau kunipea time mpaka watoto wako hujui miaka yao.
Anampelekea. Kwani Johnny kijana wako mkubwa ako na miaka ngapi?
Hajafika ya Kevo.
Johnny ako na miaka ngapi?
Johnny ako na huyu ako na 22 Kevo.
Kevo ako na 22.
Kevo ako na 32 years, sawa? Lakini anawadanganya ako na 25.
Mimi hata aliniambia 22.
Bibi alisema ako na 32. Ni venye
Na unajua
Na kijana wako mkubwa.
mumeweka
Na mbona pia mnamuita kijana basi kama ako 32?
Johnny Ako 24 years. Our first born.
Wewe ni mkubwa.
Johnny ako 24 years, our first born.
Sasa inamaanisha wewe ulichukua Kevo kama unajua kuna 22 years na mtoto wako
Our first born. Our first born.
Mimi
Eh?
mkubwa ako na 24 years.
Ako 24 years.
lakini Kevo ako sawa,
Daktari.
Eh?
Kevo ako sawa, Kevo ako sawa.
Daktari, fanya mambo yako tafadhali.
Eh? Sasa hii
Sasa Mr. Peter, kuna jambo ambayo nitakwambia na unasema mara 7. Sawa? Wewe ndio utasaidia bibi yako. Sema hivi. Daktari Mr. Peter, sasa wewe ndio utasaidia bibi yako.
Yes, daktari.
Nitakwambia jambo ambayo utasema mara 7. Sawa?
Sawa daktari.
Nataka useme hivi. Nataka uchawi itoke ndani yako kwa jina la Yesu. Sema hivyo mara 7.
Nataka uchawi toke ndani yako kwa jina la Yesu.
Uchawi gani? Uchawi gani?
Nataka uchawi toke ndani yako kwa jina la Yesu.
Uchawi wewe ndio uko na uchawi. Ni uchawi gani?
Nataka uchawi toke ndani yako kwa jina la Yesu.
Uchawi gani Peter?
Nataka uchawi toke ndani yako kwa jina la Yesu.
Mi sina uchawi, sina uchawi, sina uchawi.
Nataka uchawi toke kwa ndani yako kwa jina la Yesu.
Sina uchawi, wewe ndio uko na uchawi.
Nataka uchawi toke ndani yako kwa jina la
Mi sina uchawi Peter.
Amen.
Yesu.
Sina uchawi, sina uchawi. Wewe ndio uko na uchawi.
Arigiding.
Kuna nini daktari? Kuna nini daktari?
Atakuwa sawa. Lazima relax kidogo, anakuwa sawa sahi.
Where am I?
Tushatoa uchawi, tushaponya ukimwi. Mambo inakuwa vizuri. Mambo mbelai. Mambo itakuwa vizuri.
Mbona uko hapa?
Nani ako hapa?
Oh, mbona si bwanangu ndiye anafaa kuwa hapa ama?
Daktari kana kwamba ameanza kubadilika daktari.
Sasa
Hii ni maajabu.
lazima angebadilika.
Eh?
We, bwanangu,
Ameanza kubadilika.
Yeah.
Hebu toka daktari, hebu toka karibu na yeye.
sasa kuja wasa, nimemisi aje kuja.
Sasa umemisa, ulikuwa na huko unataka karibu na bwana.
Ni bibi yangu.
Hapana, nimemisi sana. Si ati nilikuwa nakataa. Nimkatae bwanangu, tumezaa na yeye watoto.
Oh, sasa tena na Kevo ni nani?
Kevo. Kevo simjui kabisa. Sijui Kevo.
Sasa umekubali maneno ya dawa ambayo nilikuwa nakwambia.
Huyu ni bwanangu tu, bwanangu.
Hey, daktari.
Tuko hapa aje?
Kuja ukae huko kwanza.
Kuja uniambie tumefika hapa aje?
Unaweza kubali maneno ya dawa yenye nilikuwa nakwambia?
Tumefika hapa aje?
Mapenzi.
Tumefika hapa aje?
Kumbe alikuwa amenini tafadhali. Mama Rosie.
Niambie.
Rosie, hii ni wewe?
Nini mimi?
Kwani shida ilikuwa nini?
Niko na shida kweli?
Eh?
Niko na shida?
Hey.
Muulize mbona unasema mimi ni mimi babe?
Mbona sasa unaniita na hizo jina zote?
Si ni majina zako babe. Ni nini?
Mbona unaniita hivyo?
Mbona ulikuwa umekaa huko na tumefika huku tunafanya? Umekula?
Hey.
Mapenzi.
Umekula ama? Na leo hujaenda job?
Mama Rosie, umejua tu venye mambo ilikuwa Mama Rosie.
Mimi mambo gani niambie?
Rosie. Eh?
Niambie ni mambo.
Jinsi ambavyo ulikuwa unasema kwamba mimi sina time. Nimesema kwamba kuanzia leo nitakuwa nakupatia time.
Nimesema.
Mr. Peter, ongea na bibi yako. Ongea na bibi yako bwana. Ongea na bibi yako sasa.
Nimesema hivyo kweli?
Nafasi ni yako.
Ushaikosa wakati
Kuanzia leo nimejua chenye ilikuwa inafanyika, Rosie.
Wani kuna kitu ilikuwa inaendelea?
Kuanzia leo nimejua chenye ilikuwa inafanyika. Kuanzia leo zile vitu ambazo ulikuwa unasema zote mimi
Mr. Peter, kama ulikuwa unapenda bibi yako. Yaani nataka tu.
Acha kumwambia hivyo.
Ushaikosa wakati wetu na familia.
Guys, let me soka kutoka hapa bana.
Si hata twende wapi Zanzibar?
Mapenzi.
Sasa umejua ni sasa raundi sasa.
Watoto wamefuga shule, wakifuga shule twende Zanzibar babe.
Okay, nilikuwa nimeplan kwamba raundi tutaenda Paris. Raundi tutaenda Paris, raundi tutaenda Paris.
Ah, that's nice. That's nice.
At least watoto wakishafunga itabidi tuende wapi? Tuende Paris, at least tuende tutulie. Unajua mali ambayo niko nayo ni mali.
Na twende ile place tulikuwa tumeenda last time Seychelles.
Unajua zile mali ambayo tuko nayo ni mingi.
Ni mingi, ni mingi.
So at least sasa round hii tuende Paris, at least tuende tutembee katika hizo nchi kubwa kubwa at least.
Hatutarudi kwenye tulikuwa last time kama Seychelles hivyo.
Hapana, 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 hapana.
Ah, tunaenda lini?
Kila kitu nimebadilika. Sasa mambo itakuwa ni sawa na zile vitu ambazo nilikuwa kwanza, unajua kwanza umejua nilisema kwamba napenda okay, nataka nijenge mama nyumba kwanza.
Na hujaenda kazi ama?
Mamako nyumba kwanza.
Unajengea mamangu hata nilikuwa nimemwambia ulisema.
Tukishamaliza kumjengea nyumba, halafu sasa ndio tufanye namna gani? Ndio sasa
Nyumba hata nimewatuma mafundi huko wanapima nini, tutawatuma huko.
so unajua nakupenda sana.
Ah, pia mimi nakupenda bwanangu.